Kama mnavyofahamu, kwa muda mrefu kulikuwa kuna uwekezaji unafanyika katika bandari ya Mtwara na serikali imewekeza zaidi ya bilioni 150 kwenye bandari ya Mtwara. Mwaka huu serikali iliamua kwamba korosho yote itasafirishwa kwa kutumia bandari moja ya Mtwara peke yake. Na sababu kubwa ya kusema kwamba tutumie bandari ya Mtwara peke yake ilikuwa ni zifuatazo. Moja, msongamano ulioko katika bandari ya Dar es Salaam ni mkubwa. Kwa hiyo tuliona kwamba itumike bandari ya Mtwara kuweza kusafirisha korosho yote kutokea bandari ya Mtwara. Lakini mbili, vile vile serikali ilikuwa imeshawekeza na kuifanya hiyo bandari kuwa active. Bandari ya Mtwara mwaka jana ilisafirisha jumla ya tani 65,000 za korosho kupitia bandari ya Mtwara. Kwa hiyo safari hii tukasema kwamba korosho yote ipite katika bandari ya Mtwara. Lakini Mheshimiwa Rais, baada ya kuona na maombi na mawazo yaliyoletwa na wafanyabiashara kwamba turuhusu matumizi ya bandari ya Dar es Salaam, na sababu ya kuruhusu vile vile matumizi ya bandari ya Dar es Salaam ni kwa sababu kubwa moja. Sasa hivi duniani kumekuwa na changamoto kubwa ya upatikanaji wa makasha kwa maana ya containers, lakini vile vile freight charges zimepanda sana duniani. Ukifanya mfano mdogo tu, sasa hivi gharama ya kusafirisha kwa kutumia bandari ya Mtwara kwa tani moja ya korosho ni karibu dola 120 mpaka dola 180. Inategemea either unatumia kasha ama unatumia bulk ships, zile ship za bulk ambazo zinakuwa zinaitwa meli za ambazo hazitumii containers, za bulk shipment. Kwa hiyo gharama inatoka dola 120 mpaka dola 190. Hili ni ongezeko la zaidi ya dola 100 ukifananisha na gharama iliyoko katika bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo baada ya kuona namna hiyo kwamba kuna changamoto kubwa ya upatikanaji wa makasha, kuna changamoto kubwa ya bei ya freight katika bandari ya Mtwara, serikali ili kumfanya mfanyabiashara asibebe gharama kubwa ambayo itaathiri bei ya mkulima sokoni, serikali imeamua sasa kuruhusu matumizi ya bandari zote zote mbili. Na hili swala la makasha ni swala ambalo lipo duniani, sio swala la Tanzania peke yake. Serikali ili kuifanya bandari ya Mtwara kuwa competitive ilifanya maamuzi mbalimbali ya kuweza kupunguza gharama za matumizi katika bandari ya Mtwara. Moja, serikali ilipunguza wharf charges kutoka 1% ya FOB mpaka 0.5%. Serikali ilipunguza handling charges. Serikali ilipunguza gharama zote zinazohusu wasafirishaji mwenye meli kwa zaidi ya asilimia 33. Lakini vile vile serikali ilitoa msamaha wa, yani concession, kwamba kontena zote zitakazopita katika bandari ya Mtwara, zitakazohifadhiwa katika bandari ya Mtwara, zitaondolewa gharama ya kuhifadhi, kwa sababu mtu alikuwa anahifadhi kwenye bandari ya Mtwara kwa siku 14 kwa bure. Baada ya hapo anatakiwa alipie. Sasa tuli extend mpaka siku 60, na baadaye TPA ili extend kumpa mtu uhuru wa kuwa free kuhifadhi pale kwenye poti ya Mtwara kwa kipindi chote cha msimu bila kuchajiwa chochote. Lakini matokeo yake kampuni za kusafirisha kwa maana ya kampuni za meli bado kutokana na hali ya dunia iliyosababishwa na corona na shift ya direction ya supply chain duniani imeendelea kuwa gharama ya kusafirisha kupitia bandari ya Mtwara ni changamoto. Lakini vile vile upatikanaji wa makasha na wenyewe umekuwa ni nini? Changamoto. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kaagiza kwamba turuhusu matumizi ya bandari zote mbili. Na tunaporuhusu bandari zote mbili ni kwa sababu moja kubwa, ili impatie mfanyabiashara fursa ya kuamua wapi atumie, lakini vile vile iweze kupunguza gharama za usafirishaji, kwa sababu sasa hivi freight charges ambayo per ton ni dola karibu 74 katika bandari ya Dar es Salaam, mzigo huo huo kwa bandari ya Mtwara unachajiwa dola karibu 120 mpaka 180. Kwa hiyo ile itaathiri mkulima, lakini vile vile uhakika wa upatikanaji wa meli katika bandari ya Mtwara na yenyewe umekuwa changamoto. Mpaka sasa meli zilizo confirm ni mbili.
Ambazo zitafika tarehe 7 na ingine itafika tarehe 14. Na wafanyabiashara walisha book hizo meli mbili ambazo zina wastani wa container zaidi ya 300 ambazo zitasafiri kupitia bandari ya Mtwara. Na sisi tunawaambia wafanyabiashara kwamba wataruhusiwa kuendelea na huo utaratibu waliokuwa wameshaandaa, hatuwazuii. Lakini at the same time tunawaruhusu vile vile waweze kutumia line ya bandari ya Dar es Salaam. Na kwa sababu ya availability ya container, availability ya ship katika bandari ya Dar es Salaam imekuwa ni rahisi zaidi kuliko upatikanaji katika bandari ya Mtwara. Kwa hiyo tunawaruhusu wafanyabiashara waende. Lakini la pili, tunataka wafanyabiashara waweze ku meet the window ya soko la dunia, kwa sababu sisi msimu wetu unaenda mpaka December, January. Baada ya hapo korosho zinaanza kupatikana katika maeneo mengine kama Ivory Coast na kwingine duniani. Sasa ili tuweze kumiti hiyo window ni lazima wafanyabiashara wetu waweze kusafirisha. Kwa hiyo tunawaruhusu waweze kutumia bandari ya Mtwara na hiyo flexibility itakuwepo, na bodi ya korosho itatoa vibali kwa ajili ya kusafirisha ili korosho yote iliyonunuliwa sasa zaidi ya tani 47,000 ambayo ipo katika maghala katika mkoa wa Mtwara iweze kutoka na iweze kwenda. La mwisho ambalo nataka nitumie nafasi hii kuambia wafanyabiashara, bei ya korosho duniani haijaanguka. Wastani wa bei ya korosho mwaka huu ni kati ya dola 1.34 mpaka dola 1.6 CIF. Tunaona kwa kuwaruhusu bandari ya Dar es Salaam kutumika, na kwa kuwa bandari ya Dar es Salaam tunaamini kwamba gharama zake za usafiri na availability ya makasha ni nzuri zaidi kuliko bandari ya Mtwara, na gharama ya usafiri bandari ya Dar es Salaam itakuwa chini kuliko bandari ya Mtwara. Maamuzi haya aliyoyafanya Mheshimiwa Rais ni matarajio yetu sisi kama wizara kuona kwamba wanunuzi wanarudi na kuweza kuoffer a good price kwenye soko na ushindani kurudi kuwa wa haki. Serikali haitofanya intervention ya aina yoyote kwenye competition. Tunataraji wao waweze kufanya competition ya fair, na hoja yao kubwa ambayo iliwafanya kuonyesha wao wanatoa bei hizi walizozitoa ni kwa sababu ya gharama za usafiri katika bandari ya Mtwara. Ndio uliwasababisha wenyewe wakisema kwamba prices zao wanazotoa wana consider gharama ya usafiri kupitia bandari ya Mtwara. Sasa sisi tunawaruhusu watumie bandari ya Dar es Salaam vile vile ambayo gharama za usafiri ziko chini. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba ununuzi utakuwa na ushindani na watatoa bei bora zaidi kuliko bei ambazo wamezitoa katika minada mitatu ya awali.